Nataka nikuchekeshe kitu. Kuna watu walitoa kabisa maneno, mwanamke hawezi kuwa rais, mwanamke hawezi kuongoza, mwanamke hawezi kuwa rais.
Wengi sana walisema. Nakumbuka.
Uongo, Uislamu hausemi hivyo.
Wanasema mwanamke hawezi kuongoza chochote.
Muislamu anaweza, mwanamke anaweza kuongoza ikiwa anachoongoza sio dola ya Kiislamu. Muislamu mama mwanamke anaruhusiwa.
Okay.
Mwanamke haruhusiwi kuongoza dola ya Kiislamu, hawezi kuwa amiratil mu'minin, hawezi kuwa kiongozi wa dola ya Kiislamu, kwa sababu amirul mu'minin lazima awe mwanamume na ndio imamu mkuu wa kaumi yote inayozunguka. Yeye hawezi kuwa imamu, lakini vyeo vingine vyote chini ya amiri Muislamu anaongoza. Na ndio maana hata mavioni kule tuna maamilati. Maamilati ni viongozi wa kike wa Kiislamu wanaosimamia upande wa wanawake na wakati mwingine maslahi ya wanamume katika nafasi ya wanawake. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza Ijumaa ya kwanza mama anaapishwa nikiwa Mwanza, nilisema mama anapasa kuwa rais na sheria inamruhusu, kwa sababu Tanzania ni nchi ya kisekula, haitawaliwi Kiislamu.
Na kidini na
Yeye mama haendi kuwa imamu wa msikiti, mama haendi kutoa sheria za Kiislamu, mama anaenda kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndani yake ina vitu mseto vinavyokubaliwa na Uislamu na visivyokubaliwa na Uislamu. Kwa hiyo kuwa mama rais sawa, lakini wako watu wananishambulia tena kwa maneno mengi sana kwamba huyu mtu anatafuta kiki, sio anatafuta vitu gani, lakini hatuwezi kuacha, lazima tuielimishe jamii.
ni kweli.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amanata wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Ayuha al-muslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati at-Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni Allahi wal masiha ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Wa yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam, man amila amalan laysa fihi amruna fahuwa rad. Watukufu Waislamu, naanza kwa kuhusieni nyinyi pamoja na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Katika hutuba yetu ya leo, nataraji sote tutakuwa wanasiasa. Nakusudia, nataraji sote tunafuatilia yanayojiri hapa nchini, ndani na nje, kwa sababu ni wajibu wetu kama umma wa Kiislamu. Katika tuliyoyaona ambayo yana trend, yanaenea katika wiki hii, ni clip ambayo imezagaa, wala sipo hapa kwa malumbano, hasha wakala. Sipo hapa kwa malumbano. Hatuwezi kusonga mbele umma wa Kiislamu, hatuwezi kuamka kurevive umma wa Kiislamu, hatuwezi kurejesha uhai wetu kwa kutumia majukwaa kama haya kwa malumbano kabisa. Na hatupo hapa kwa ajili ya kuwafagilia watawala na wanasiasa, hasha wakala. Sote ni victims katika umma huu. Katika karne hii tulionayo ya 21, sote wahanga wa nidhamu, mfumo utakavyo, mfumo potofu wa secular capitalism na siasa yake ya democracy. Kwa hiyo imewachukua wengi kwa bahati mbaya. Mmoja katika dai katika Atakapokuwa cheo chake na nafasi yake, ana majina makubwa makubwa. Alikuwa akizungumza, lengo analifahamu mwenyewe, lakini tunalazimika. Alikuwa anazungumza kwenye vyombo vya habari, ujumbe ule na fikra zile potofu zimezagaa, zimekwenda mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Sisi wala hatutaji jina, lakini tunazungumza zile fikra potofu alotumwagia nazo, alotutupia umma wa Kiislamu. Fikra ya kwanza, ukisikiliza yale maongezi yake, alikuwa anamaanisha wazi wazi kupeleka fahamu ya hili janga linalotutafuna leo walimwengu, si peke yetu umma wa Kiislamu, bali walimwengu wote ulimwenguni. Janga linalotutafuna la demokrasi, la secular capitalism, la ubepari, la demokrasia, janga hili kakusudia ndugu yetu huyu kutuonesha Waislamu kwamba ni halali, kwa hiyo na sisi ni sawa. Lakini tunamkumbusha kwa nafasi yake, kwa cheo chake, tunamkumbusha aangalie kauli ya Mwenyezi Mungu, awaangalie wanavyuoni masalafu salih wamefasiri vipi aya hii, wameeleza vipi, na angalie wanavyuoni wacha Mungu mukhlisuni vipi vile vile wamefafanua. Mwenyezi Mungu anazungumza katika surati Tauba aya 31, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Moja katika tafsiri nyingi tu, Tabari, Al-Qurtubi na wengine, Ibn Kathir, wanasema sahabiyul jalil Adi ibn Hatim alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mnasara kabla ya kukubali nuru ya Uislamu. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasoma suratul Baraa, yani surati Tauba, akafika aya hii, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, yani wanavyuoni wa Kiyahudi na wanavyuoni watu wa dini wanaoitwa wa Kinasara wa Kristo ndio Wayahudi waliokuwa wakiwafanya hawa waungu na Manasara waliokuwa wakiwafanya, yani wafuasi hawa waungu, wanavyuoni wao, wasomi wao walikuwa wakiwafanya waungu arbaban. Adi ibn Hatim akashtuka, akamwambia, ya Rasulullah, inna lasna na'buduhum, tulikuwa hatuabudu hawa. Ya Rasulullah, vipi inakuwaje? Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu tumuulize mtu kama huyu kwa nafasi yake, vyeo vyake vyote vitu tunavyovisikia, iwe kweli he knows nothing about this, haelewi, au anafanya makusudi, au ana maslahi nyuma yake, atajua. Lakini tunamueleza haya sincerely kabisa, brother in Islam, please, na mwingine yoyote, mtu usipindishe maneno ya Mwenyezi Mungu, sharia ya Mwenyezi Mungu, fahamu za Uislamu usizipindishe, usizipotoe, mtu ukapeleka unavyotaka wewe, ni hatari kubwa, utapoteza umma na unauelekeza kubaya na kwenye njia mbaya. Watu washachoka na hali waliokuwa nayo hii leo. Watu wanataka nuru ya Uislamu, fahamu safi za Uislamu, wanataka warejeshe maisha ya Kiislamu ya watawale katika ulimwengu. Nani anopenda kuishi katika hali kama hii? Sharia za Mwenyezi Mungu zimepigwa teke, maovu yote yamekuwa ndio kitu cha kawaida katika miji yetu Waislamu. Hakuna heshima ya ubinadamu, hakuna lolote. Tunazungumza mara kwa mara hayo, umaskini unatutafuna kila jambo. Nani anataka, anapenda kuishi katika maisha haya? Wewe kwa nafasi yako mtu, sisemi vile vyeo wala sipo hapa kutaja jina, nikitaja cheo kimoja tutajua huyo anamkusudia fulani, lakini nakuachieni nyinyi wenyewe. Wewe leo vipi utasimama mtu unakwenda kupigia debe mambo kama haya? Inakuwaje watukufu wa Islamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alaisa yuharrimuna ma ahalla Allahu fatuharrimunahu, je, hawa wasomi wenu na watu wenu wa dini hawa Wewe Adi ibn Hatim ulikuwa Mkristo. Je, hawakuwa wakiharamisha aliyohalalisha Mwenyezi Mungu na nyinyi mkiharamisha? Yani mkiwakubali, mkiwasikiza, mkiwatii, mkiwaambia sawa, fanyeni mnavyofanya. Wayuhilluna ma harrama Allahu fatuhillunahu, na je hawakuwa wanahalalisha aliyoharamisha Mwenyezi Mungu na nyinyi mkahalalisha? Adi ibn Hatim akasema bala ya Rasulullah, kwa maana hiyo ni kweli tulikuwa tunafanya hivi. Ndugu yetu, tafsiri hii huifahamu, huijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Adi ibn Hatim, tilka ibadatum, huko ndiko kuabudu. Usifikirie mtu kuabudu kitu ende pale anainama akiinuka akisujudi, si tu hiyo. Unaweza ukaabudu binadamu mwenzio kwa mtindo huu, akahalalisha ukamkubali, au ukamwambia kawe pale, atunga sharia hapa, halalisha, haramisha, hata usiseme, lakini ile umeshiriki kwenda kuwaweka watu wafanye kazi hii. Na mazungumzo sizungumzi mimi ndugu zanguni, hizi ni tafsiri, na tuna alhamdulillah wanavyuoni wetu wapenzi tuliokuwa nao hapa tulivyokaa, na wengine na wengine na wengine. Anamwambia Adi ibn Hatim, that is worshiping them, huko ndio kuabudu, and that is democracy. Hiyo ndiyo democracy jamani. Hukmu shab lishab lishab, rule of the people, for the people, by the people. Hakuna Mwenyezi Mungu hapo, ni utawala wa watu uliowekwa na watu kwa ajili ya watu. Maana yake binadamu ndiye atakayezaa utaratibu wa maisha, halafu atalazimisha watu wa ufuate kwa namna yote, ikiwa kwa katiba, ikiwa kwa decree, ikiwa ghasia gani, ghasia gani, ghasia gani. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu yoyote isipokuwa ya Mwenyezi Mungu. Binadamu ana uwezo wa kuweka hukumu jamani? Binadamu anaweza kuhalalisha jambo? Binadamu anaweza kuharamisha jambo? Je, system zilizopo leo ulimwenguni, tawala zilizopo leo ulimwenguni, kazi yao ni nini kama si ndio hiyo? Basi ingekuwa haina haja hata sisi kuzungumza hapa, mashehe zetu vipenzi, kuzungumza, kutoa nasaha, kubeba dai, kwa haina haja. Manake sasa Uislamu ushakuwepo ulimwenguni, alhamdulillah. Lakini hapana, tunaoyaona sharia ya Mwenyezi Mungu imepigwa teke. Watu binadamu ndio wamejivika mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha, ya kusema, ya kuhukumu hili zuri, hili baya. Na hiyo ndiyo demokrasi. Maana yake ni Mungu mtu. Tunamwambia ndugu yetu, our beloved brother, please, tunakupa sincere admonition, umekosea njia. Na Muislamu yoyote yule anayeshika fahamu hizi kakosea njia, tunampa nasaha kwa mapenzi kabisa. Maadhiratan min Allah, kwa Mwenyezi Mungu tushatoa udhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamu nyingine lakini anoipeleka kwa umma ni kwamba you are free on your actions. Binadamu una uhuru katika vitendo vyako. Eti muda wa kwamba hakuna serikali ya Kiislamu, dola ya Kiislamu, basi system yoyote ile inafaa. Yaani binadamu ndio fahamu anaoipeleka hii kwa umma, kwamba binadamu wewe unaweza ukatenda kitendo chochote kwa hawa zako, kwa matamanio yako, unavyofikiri wewe, unavyoona hivi sawa. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawakumbusha watu wa namna hii. Mwenyezi Mungu anasema fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, wallahi tutawauliza wote wanadamu, tutawauliza wote kwa kila kitendo walichokuwa wakikitenda. Una uhuru hapo, una nafasi ya kusema sasa, maana labda sasa hivi tusiswali hata Ijumaa, tusifunge kwa sababu tunasema eti hakuna serikali ya Kiislamu. Usifanye hivyo. Hapana bwana. Mtu kama umekusudia kuchunga maslahi yako, basi usitumie majukwaa na nafasi yako ukasema mie shekhe mie hivi, ukaanza kupeleka fikra zilizokuwa batil.
Fikra ambazo ni hatari hizi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man amila amalan laysa fihi amruna fahuwa rad. Yoyote sisi wanadamu atakayetenda kitendo chochote ambacho hamna amri yetu humo, manake kakitenda ninavyohisi, ninavyoona, wazazi wangu, wazee wangu. Naam, wazee wako wakiwa wanatenda jema kwa mujibu wa sharia, alhamdulillah, ndo la kushika hilo. Wazee wakiwa wanatenda jema kwa mujibu wa sharia, ndo la kushika hilo. Lakini sio mtu kwa hawa zako bila ya kufahamu hukumu ya Mwenyezi Mungu juu ya kitendo chake. Tunamkumbusha kaida ya kiusul, nafasi yake sijui ikoje, whatever. Kama kasoma usulul fiqhi, al-aslu fil a'mal, a'malul insan at-taqayyud bi ahkam ash-shar'iyya. Asili ya kitendo cha mwanadamu lazima ujifunge, ujilazimishe na hukumu ya Uislamu, hukumu ya kisharia. Nataka mimi kuasisi kampuni mfano, Uislamu unasemaje? Kampuni ya namna hii, nataka kwenda kule, je ni sawa sawa? Nataka kutenda kitendo hichi, je ni sawa sawa? Nataka kushiriki katika demokrasi, je ni sawa sawa? Nataka kutunga sheria, je ni sawa sawa? Nataka kuswali, ni swali vipi? Nataka kufunga, nifunge vipi? Nataka kubeba dawa, nibebe vipi? Kila kitendo chako mwanadamu, Uislamu haujakuachia. Labda pengine wana mazigazi ya kuchanganya hizi kaida. Hatuzungumzi vitu. Al-aslu fil ashya ibaha, asili ya vitu ni halali. Piga tu, ukikuta mti yoyote we kula tu, mnyama yoyote kula tu, isipokuwa ikiwa kuna amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mtume, hichi haramu, basi usile. Naam, asili ya vitu tumia tu, lakini kukiwa kuna ulevu umekuja haramu, acha. Nguruwe imekuja haramu, acha. Sijui kula nani, acha. Lakini usijitie wasiwasi, unataka kutumia kitu, tumia. Mti ule pale jani, tumia. Jani lile pale, kula. Mimi nimekwenda pahala fulani nje ya nchi, nimekuta watu, hii mifagio yetu hii wanasema mifagio hii, zamani tulikuwa wadogo, hii wanachuma majani wanafagilia. Wana watu wameanika kwa wingi. Vipi mambo haya? Anasema hii mboga nzuri, ni okro hii, ina draw safi sana. Anasema la ilaha illallah. Jamani, mimi nikipiga simu kwetu nitaambiwa usirudi tena sasa hivi, unakula madubu nayo. Ukula kutatu unakula koa. Anasema la ilaha illallah. Vyura, vyura kabisa, mtu kakamata kacha kacha kacha. Asili ya vitu ni ibaha, isipokuwa paje sharia ya Mwenyezi Mungu. Kitendo is opposite. Kitendo chako chochote lazima kwanza ujue hukumu ya Uislamu ndipo utende. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi al-Mustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, amma ba'd. Watukufu wa Islam, viwe viwavyo yanayotendwa na mwanadamu, si kila kitendo ni sawasawa. Democracy will never be a good democracy, katu abadani haitokuwa sahihi, ni kitu kizuri. Je, tunawakumbusha watu kama hawa hawafahamu demokrasi? Sababu ni mawazo tu ya mwanadamu, si Uislamu, si sheria ya Mungu ile. Marekani hivi sasa mkurugenzi wa mawasiliano idara ya habari ndani ya ikulu ya White House ni mama analala na wanawake wenziwe. Karine Jean-Pierre ni mwanamke ambaye analala na wanawake wenziwe. Rais kagombania mwaka 2019 kwenda 2020, Meya Pete, nadhani tulimsikia, tulimuona kwenye vyombo vya habari, ni Barduli akagombania urais katika primary chini huko, tena yeye na mumewe kakamatana hapa na mumewe, jana dume zima. Hiyo ndio democracy my brother kabisa, usichanganye mambo. Kaa, kwani binadamu kuwa una kasoro jambo fulani hulielewi si aibu kabisa. Lakini hatuwezi jamani, tukienda tukapeleka fahamu zilizokuwa si za sawa kwenye Uislamu.
Tunasema sote ni wahanga, hatukusudii malumbano wala kumtukana mtu, lakini fahamu zilizolengwa katika audio ile, video clip ile ni fahamu potofu za kimakosa kabisa, na haifai Waislamu kuzibeba. Tumwachie yeye mwenyewe, na tunamuomba arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe na ikhlas, azungumze. Jamani, kasoro ayoyazungumza si sawa yale kabisa, na mengine makubwa zaidi, makubwa zaidi. Muda umerefuka, wala hatuna haja kuyazungumza hapa, tunakuwa tunayazungumza katika maeneo mbalimbali. Anafahamu yeye mwenyewe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ضعضع الكفر دكدك سنده وشتت شمله واقطع مدده. اللهم من قصدنا وقصد المسلمين بسوء فرد كيده في نحره. اللهم من قصدنا بسوء فرد كيده في نحره. اللهم انصر إخواننا في غزة على اليهود وأعوانهم. اللهم انصرهم على اليهود وأعوانهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود وأعوانهم. اللهم انصر إخواننا في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها من المسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.